Hii ni Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Wapendwa, karibuni sana. Jina la Mungu litukuzwe. Nachukua nafasi kuweza kuwakaribisha tena wale ambao mnafuatilia channel zetu za Wana Matengenezo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Tunawapenda kwa jina la Yesu. Tumekuwa tukiendeleza series ya makanisa saba na mihuri zile saba, na leo tunaingia katika kanisa la sita, yaani kanisa la Philadelphia. Popote ambapo unafuatilia, nataka nikukaribishe katika somo la leo. Kumbuka kuanzia leo mpaka kesho tutakuwa tunaangalia Philadelphia na Laodikia, na tutakuwa tunajibu swali muhimu sana katika historia ya Waadventista wa Sabato. Ni akina nani wanakwenda kumaliza kazi? Je, ni Laodikia ama ni Philadelphia? Kabla hatujaanza, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu umetuleta pamoja tena kwa sababu ya kuendeleza somo linalohusu makanisa saba na muhuri saba. Neema yako itufunike katika somo hili. Shikilia vyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wanaofuatilia wabarikiwe pamoja nasi. Nena kupitia kinywa changu tena mara nyingine ulivyoahidi katika neno lako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amina. Tumekuwa tukiangalia historia ya makanisa saba na tulianzia kanisa la Ephesus, tukaingia Smyrna. Kanisa la pili katika historia ni kanisa hilo hilo moja, lakini katika hatua ya historia ya pili. Kanisa ambalo limepitia mateso mengi. Baadaye tukaingia wakati wa Pergamo, tukamwona Konstantini ameinuka, akampatia pontifa wa Roma kiti, akaketi kama mtawala wa dunia ya dini na serikali. Baadaye tumeingia katika Thyatira na tukaona system ya Kirumi imesimamishwa rasmi. Ni kanisa kubwa, mwanamke ambaye anaitwa Jezebel. Tumeona katika historia na tumetembea katika historia hiyo. Mungu akatuonyesha jinsi ambavyo amekuwa akishughulikia watu wake na jinsi ambavyo mataifa yamekuwa yakileta hoja zake kwa watu wa Mungu. Na tumeangalia mihuri saba inaangalia ama inaashiria historia ya falme za dunia, jinsi ambavyo kanisa linahusika na falme za dunia katika karne zote, wakati ambapo historia ya makanisa saba inazungumzia kanisa hilo moja katika hatua saba kabla ya Yesu kuja, na yale ambayo yalikuwa nakumba kanisa kiundani, tabia za watu wa Mungu na yale ambayo Mungu alikuwa anazungumzia. Sasa tumefika kipindi ambacho pia tumeangalia Sardis, kanisa la Uprotestanti ama the Church of the Protestant Reformation, na tuliona kuanzia Martin Luther, wale ambao Mungu aliwainua wana matengenezo waweze kurejesha watu katika misingi ya kweli, hasa baada ya kanisa la Kirumi kuinuka na kuondoa kweli na kuleta maasi ya Biblia. Sasa leo tunapiga hatua mpendwa, tunataka kuangalia kanisa la sita. Kumbuka haya makanisa matatu ya mwisho yako na historia muhimu sana kwa watu wa Mungu, yani kuanzia Sardis, Philadelphia na Laodikia. Kumbuka katika Biblia tunaonyeshwa na Mungu ya kwamba historia ya kanisa ya kwanza mpaka kanisa la sita linajirudia katika historia ya Laodikia, kipindi chetu kabla ya Mikaeli kusimama. Kwa hivyo tuko na somo hili kwa sababu somo hili liko na umuhimu kwetu. Sisi ambao tunaishi kipindi cha mwisho, sisi ambao tunadai tuko na ujumbe wa milele. Sasa tunapoingia katika kanisa hili la saa ya sita, ama ukipenda the sixth hour laborers, watenda kazi wa saa sita, kuna sababu tunawaita hivyo. Tutaweza kugundua jambo. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 3, Revelation chapter 3 and verses number 7. Revelation chapter 3 ama Ufunuo sura yake ni ya 3. Nitaanzia mstari wake ni wa 7. Chukua Biblia yako na mahali ambapo unaandika. Revelation chapter 3 verse 7 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye na wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, yeye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari wa 9. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa ama kujaribiwa, iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Na inamaliza ikisema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Hilo ni kanisa la Philadelphia. Kanisa hili liko na mambo, kwa sababu ndilo kanisa la kipekee ambalo hatuoni Mungu akiwa na kiegezo kibaya juu yao, akiwa na lolote juu yao kibaya. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kanisa la Philadelphia ndilo kanisa ambalo Mungu anataja ufunguo na anasema kuna mlango wanaofunguliwa na wanafunguliwa na hakuna yule ambaye atafunga. Kanisa la Philadelphia ni kanisa ambalo linaonekana katika Ufunuo sura yake ni ya 3 kuanzia mstari wake ni wa 7, na baadaye tunaona kikundi ambacho kinaitwa sinagogi la Shetani, ambao pia wanawakwaza watu wa Mungu. Neno Philadelphia maanake upendo wa ndugu, brotherly love. Hilo ndilo neno Philadelphia. Na tumeona kuanzia Ephesus, purity, usafi wa injili na neno. Smyrna, manukato mazuri ya kuvutia watu. Pergamo, aliyejitukuza na akaasi. Unaona? Thiatira, mwanamke, kanisa mama. Sardis, lile ambalo limesalia, imarisheni. Alafu sasa tunaingia Philadelphia, upendo wa ndugu kwa ndugu. Hili ni kanisa ambalo ukipenda linaonekana kama watendakazi wa saa 6, the sixth hour laborers. Na hii ndiyo historia muhimu zaidi kwa mtu yeyote anayejiita Seventh Day Adventist. Hii ndiyo historia yetu. Hatufai kuondoa kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia liko na hoja nzito, na Mungu anatuita turudi pale katika experience yetu. Unaona hii fundisho hili, hata ukiangalia anwani inasema The Experience Philadelphia 1840 to 1844. Kwa nini tunasema hili ndilo kanisa ambalo liko na mambo ya mwisho? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 10. Wacha kwanza nianzie pale nikuonyeshe. Revelation chapter 3 verse 10. Hili ndilo kanisa ambalo litakuwepo wakati wa Sunday Law, wakati wa alama ya mnyama, wakati wa kujaribiwa dunia. Ndilo kanisa la kipekee ambalo litasalia limesimama. Maanake historia itakuja kujirudia kwetu sisi ambao tunajitakasa. Yaani kwa kifupi, tunakuja kurudia historia ya waanzilishi wa imani yetu. Na ndio naona mambo ya Sunday Law crisis, mambo ya alama ya mnyama haijatajwa wakati wa Laodikia, imetajwa wakati wa Philadelphia. Maandiko yanasema katika Ufunuo 3 mstari wake ni wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kuna jaribu ambalo linakuja, na maandiko yanasema ni amri ambayo inaenda kuzaliwa. Biblia inataja amri hii katika Zefania sura yake ni ya 2. Twende pale Zefania chapter 2 verse 1. Zefania ama Zefania. Tusome kitabu cha Zefania sura yake ni ya 2 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema maneno yafuatayo: Jikusanyeni, naam jikusanyeni enyi taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawalijilia hasira ya Bwana kali, kabla haijawalijilia siku ya hasira ya Bwana. Kwa hivyo kuna amri inayokwenda kuzaliwa duniani, Na unaona watu wa Mungu walio katika hali ya uvuguvugu wa Laodikia wanaambiwa wajikusanye pamoja, wafikirie, warejee katika misingi yao, the platform of eternal truth, wasimame katika kweli ambazo Mungu aliwapatia. Sababu gani tunazungumza kuhusu Philadelphia, kanisa ambalo limekuwepo mwanzo? Hili ni kanisa ambalo experience yake imeonyeshwa katika Revelation chapter 10. Nakuja kusoma hapo kwanza. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa kwanza, Revelation chapter 10. Revelation chapter 10 verse 1 inaitwa The Great Advent Millerite Movement. Usisahau Mungu anawafungulia mlango na wanaingia kwa njia ya imani. Nakuja kuangalia hayo mambo na hizo vipengele, kwa nini Mungu aliwafungulia hata mlango. Nasoma Ufunuo sura yake ni ya 10 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Nasema Revelation chapter 10 verses number 1. Amen. Revelation chapter 10 and verses number 1. Revelation chapter 10 inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Unaona? Maandiko yanasema, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Wacha niruke kidogo hadi mstari wake ni wa 8. Yohana ako katika maono na anaonyeshwa katika maono, anaingia katika historia, katika kundi ambalo litakuwepo duniani wakati unabii huo utakuwa unatimia rasmi. Na katika mstari wake ni wa 8, maandiko yanasema, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, nataka usikilize vizuri. Akaniambia yule malaika, kitwae, yani kichukue, ukile, nacho kitakuwa chungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Sasa hao wanaitwa the Millerites, wakiongozwa na jamaa anaitwa William Miller. William Miller alianza kusoma ujumbe wa malaika wa kwanza, saa ya hukumu imekuja. Akawa katika mawazo yake Mungu akazuia interpretation, the correct interpretation of Bible prophecy. Yeye katika mawazo yake akaona Yesu, saa ya hukumu imekuja, maana yake Yesu anakuja duniani kuihukumu dunia. Kwa hivyo Miller alihubiri na Mungu alifunika asije akaona mambo hayo. Lakini unabii ulikuwa umeonyesha ya kwamba ujumbe utakuwa mtamu, lakini kutakuwa na uchungu baadaye. Ndio unabii ulikuwa umeonyesha. Inaitwa Sweet and Bitter Experience of the Great Advent Millerite Movement. Sasa movement hii, Miller anaonyeshwa kana kwamba, Yohana anaonyeshwa kana kwamba anakwenda kuchukua kitabu. Unaona? Wanasoma wakati malaika huyu anashuka. Huyu malaika anayeshuka ananguruma kama simba wa kabila la Yuda, ni Yesu. Na White anasema it was unless no personage than Jesus Christ setting his foot upon the land and the sea, akiweka mguu wake katika nchi kavu na katika bahari, kuonyesha ya kwamba ujumbe huo utaenda kwa haraka. Kabla sijakusomea Great Controversy. Kwa hivyo wajumbe walikuwa wanasoma kuchukua kitabu hicho, unabii ulikuwa unafunuliwa duniani, hasa unabii wa nyakati za mwisho, kutoka wakati wa mwisho, from the time of the end. John is a representative man, anawakilisha the Great Advent Millerite Movement. Unaona? Sasa hiyo movement ambayo tunaona Yohana wa Patmo anaiwakilisha katika Ufunuo sura yake ni ya 10. Unaona? Anapochukua kile kitabu kidogo mkononi mwa malaika, anapokichukua hicho kitabu, inamaanisha ya kwamba inawakilisha jinsi ambavyo walikuwa wanasoma.
Walikuwa wanasoma na kutafakari kweli zao ili waweze kuzielewa, ili waweze kuzielewa. Unaona? Katika Revelation chapter 10 ministry line. Ufunuo sura yake ni ya 10. Sikiliza mpendwa. Kuchukua kitabu kidogo na kukila maana yake ni kutafakari ujumbe ambao Yesu alikuwa anafunua katika historia ya Millerites. Katika historia ya the Great Advent Millerite Movement. Hebu weka Ezekiel chapter number 3 verse 1. Ezekiel chapter 3 and verses number 1. Ezekiel chapter 3. Weka kwa screen tusome kitu. Ezekiel chapter 3. Ezekiel ama Ezekieli sura yake ni ya 3. Wakati Ezekieli pia anapewa kitabu kidogo, anakichukua. Right? Inasema, akaniambia mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, yani kitabu hiki, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Unaona? Mstari wake ni wa 2. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Usitoe kwenye screen. Inamaanisha ya kwamba hata Ezekieli anawakilisha the Great Advent Millerite Movement. Hii ni movement ambayo Mungu aliinua mwenyewe. Hii ni movement ambayo walipokea ujumbe wa malaika wa kwanza, ni kanisa la Philadelphia. Alafu ndio nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anahitaji tuweze kuelewa. Anataka tuweze kuelewa. Kitu ambacho Mungu anataka tuelewe ni kitu gani? Ujumbe unapokelewa ukiwa mtamu, baadaye kunakuwa na uchungu. The sweet and bitter experience. Uchungu unatokana kwa sababu gani? Sababu kile ambacho Miller alihubiri, mkono wa Mungu ukazuia wasione, kwa maana watu walikuwa ni wengi katika movement. Mungu alitaka kuwe na mchujo. Mungu alitaka kuwe na mchujo. Miller alihubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, saa ya hukumu yake imekuja. Akafundisha na Mungu alimzuia asione. Mungu alimzuia pakubwa asione katika Luka 21. See? Katika Luka 21. Mstari wake ni 25. Luka 21 anzia mstari wake ni 26. Luke 21 and verses anzia 25. Inasema tena kutakuwa na ishara katika jua. Hiyo ni 1980. Na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa nyota zilianguka. Hii ni muhuri wa sita. Hii ni Ufunuo sura yake ni ya 6. Kwa hivyo Miller ni mtu ambaye aliishi wakati muhuri wa sita ulikuwa unatimia. Na kuonyesha sasa katika Ufunuo sura yake ni ya 6. Usijali, kuanzia aya 12. Kulikuwa na ishara katika jua, aliona na akashuhudia siku ambayo kulikuwa na giza, the dark day, na nyota zikaanguka 1833. Na katika nchi dhiki za mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari. Unaona? Haya ni mambo ambayo Miller aliona chini ya muhuri wa sita, the sixth seal. Kabla sijakusomea mstari wake ni wa 26 na 27. Hebu weka Revelation chapter 6 verse 12. Revelation chapter 6 and verses number 12. Revelation chapter 6 and verses number 12. Inasema nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, Palikuwa na tetemeko kuu la nchi 1755, inaitwa the Great Lisbon Earthquake, na hao wanaitwa Millerites pamoja na William Miller. Kitu gani kilimshawishi aanze kufundisha Yesu anakuja? Sikiliza, wengine husema alikuwa nabii wa uongo. Hapana, unabii ulisema kutakuwepo na disappointment, ujumbe utakuwa mtamu. Hapana, lazima unabii wa Ufunuo sura yake ni ya 10 ungetimia. Kama ungetimia kwa Miller, ungetimia kwa nani? Ni Mungu. This was the order of God. Ilikuwa ni kwa mpangilio wa Mungu, na nitakuonyesha ni kwa nini. Naona hao wanaitwa the Millerite movement. Walikuwa wanasoma wakati malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10 anateremka na kitabu kidogo mkononi mwake. Wanapokea ujumbe huo na wanaanza kusoma, wanaanza kutafakari, wanaanza kuelewa, comprehension of the story, comprehension of the truth. Rudisha Revelation chapter 6 and verses number 13. Sasa anaambiwa na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukitishavyo mapoza yake. Miller alishuhudia. Sasa baada ya kuona ishara hizo zote, na Miller alianza kazi yake 1833, kitu gani kingine angehubiri? Rudisha Luka 17 mstari wake ni 26 sasa. Luke 21, sorry. Luke 21 and verses number 26. Luke chapter 21. Wapendwa sikilizeni, tuko kanisa la Philadelphia. Kuna sababu hili kanisa lipo. Tunajenga msingi leo. Luke chapter 21 and verses number 26. Bible inasema, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikiswa. Na ni kweli, nyota zilianguka. Mstari wa 27, hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Sasa Miller aliposoma mstari wa 27, baada ya kuona matukio hayo mengine, akashawishika Yesu anarudi. Na hesabu alizofanya, the prophetic periods which were very accurate, zilikuwa sambamba na zilikuwa sawa. Akaona Yesu anakuja kabisa 1844 October 22. Lakini walisahau kusoma Ufunuo 3, kuna mlango ulikuwa unaenda kufunguliwa katika kanisa la Philadelphia. Yesu alikuwa amesema, ninawapa mlango uliofunguliwa mbele zenu. Inamaanisha ujumbe huo hawakuweza kuuelewa vikamilifu, mlango ambao unakwenda kufunguliwa. Sasa hapa maandiko yanasema ndipo watakapoona mwana wa Adam akija katika wingu. Sasa ikiwa mstari wa 27 mwana wa Adam ashakuja duniani, angalia mstari wa 28. 28 inasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Ukombozi gani imekaribia tena? Wakati mstari wa 27 mwana wa Adamu ashakuja duniani. Inamaanisha mstari wa 27 haiwezi kuwa kuja duniani. Anakaribia pamoja na mawingu mbele za Mungu Baba. Anaenda katika patakatifu mno. Anaenda kuanzisha kazi ya hukumu ya upelelezi. Anabadilisha mkondo kutoka patakatifu, anaingia patakatifu pa patakatifu. Hiyo ni mstari wa 27. Hiyo ndio ilimkanganya William Miller, na Mungu alizuia asielewe. Asielewe ya kwamba kuna mlango unakwenda kufunguliwa. Mlango, na Yesu anaingia katika huduma ya patakatifu mno awamu ya pili. Na Danieli alikuwa ameonyesha katika Danieli sura yake ni ya 7. Daniel chapter 7. Daniel chapter 7. Nataka kujenga imada vizuri. Daniel chapter 7, amen. Amina, Mungu atukuzwe. Danieli 7 mstari wake ninasoma kuanzia mstari wake ni wa 9. Inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Akamwona Mungu Baba ameketi kwanza. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Unaona? Ukiteremka mstari wake ni wa 13, inasema hivi: baada ya Mungu Baba kuketi, Danieli anaonyeshwa kitu kingine. Nikaona katika njozi ya usiku, natazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Unaona? Kwa hivyo Yesu anaenda kupokea mamlaka, anaenda kupokea ufalme wake.
Anaenda kuanzisha hukumu ya upelelezi kujua watu wake ni akina nani. Danieli anasema vitabu vikafunguliwa na hukumu ikawekwa. Hiyo ndio William Miller hakuelewa. Na ndio naona katika Philadelphia. Sikiliza, sijamaliza, nilikuwa naweka msingi. Kisoma kitabu cha Revelation chapter 3. Kuna sababu hiyo historia ni muhimu. Revelation chapter 3 and verses number 7. Hii ndio historia ya kipekee. Revelation chapter 3 verses number chapter number 3 and verses number 8. Wacha nisome number 8. Inasema, najua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Ni mlango gani inafunguliwa wakati wa Philadelphia? Tunafaa kuelewa mlango wa kwanza unafunguliwa wakati wa Ephesus, wakati Yesu ameingia patakatifu, kulingana na Ufunuo sura yake ni ya 4 mstari wake ni wa kwanza. Revelation chapter 4 kuna mlango wa kwanza unafunguliwa, na Ufunuo sura yake ni ya 3 kuna mlango wa pili unafunguliwa wakati wa Philadelphia. Mlango wa kwanza unafunguliwa wakati Yesu anapaa, anaingia patakatifu. Hebu weka Revelation 4 verse 1. Revelation chapter 4 and verses number 1. Inasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikasema, panda hata huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuweko baada ya hayo. Akaona nini imefunguliwa? Mlango. Huu ni mlango wa kwanza. Na ukienda mstari sura yake ni ya 5, tunaona Mungu Baba ameketi na katika mkono wake kuna hicho kitabu kidogo. Alafu Yesu anakichukua, anaanza kufungua mihuri 7 duniani historia. Baadaye tunaona mlango wa pili unafunguliwa na Yesu anabadilisha mkondo. Inamaanisha mbinguni kuna hekalu ambalo liko na milango miwili, ya kwanza na ya pili. Ya kwanza inafunguliwa 31 AD, mwaka wa 31 AD, wakati Yesu anaingia rasmi patakatifu na anaonekana akitembea katikati ya zile vinara 7 vya taa, the seven branched candlesticks. Wakati Yohana wa Patmo anamuona Yesu akitembea katikati ya vinara 7 vya taa, Yesu ameingia katika mlango wa kwanza wa hekalu la mbinguni. Nitakwambia ni kwa nini shetani leo amepiga vita mambo ya hekalu la mbingu. Wewe ingia kwenye mitandao, angalia wahubiri, hata wengine walikuwa ni wasabato, leo wanapinga hekalu la mbingu, kwa sababu shetani anajua hapo kuna historia ya watu wa Mungu. Sasa kuna mlango huu wa pili. Huu mlango wa pili unapofunguliwa, maandiko yanasema katika Ufunuo, Revelation chapter number 11. Revelation chapter number 11. Nataka nikuonyeshe kitu. Revelation chapter 11 and verses number 19. Weka hiyo kwanza tusome. Na hili ni tukio ambalo lingefanyika tu baada ya wao kuwa na uchungu tumboni mwao wakati walisubiri Yesu akuja. Kumbe Yesu alibadilisha mkondo. Tukio ambalo lilikuwa litokee ndio hawakuelewa. Na ni Mungu alisababisha, maana unabii wa Ufunuo sura yake ni ya 10 lazima ingetimia. Hata hivyo, wale ambao walirejea baadaye wakaketi chini wakasoma unabii vizuri, wakaelewa, wakajua Yesu alikuwa amebadilisha mkondo. Wapendwa wasikilizeni. Nasema kitabu gani tunasoma? Revelation chapter 11 and verses number 19. Ufunuo 11 mstari wake ni wa 19. Revelation chapter 11. Revelation chapter 11 and verses number 19. Revelation chapter 11, nataka tusome pamoja na wewe. Huu ni mlango wa pili. Maandiko matakatifu yanasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Unaona? Wakati mlango wa pili unafunguliwa, hawa wanaitwa the Millerites, wale ambao walibakia wachache baada ya uchungu wa 1844, wakaangalia kwa imani patakatifu mno, wakaangalia kwa macho ya imani, wakasoma tena, wakamwona Yesu patakatifu anafanya huduma ya mwisho mbele ya sanduku la agano. Akamwona Yesu kwa njia ya imani.
Hawa ni watendakazi wa saa sita. Kumbuka wapendwa, watendakazi wa saa sita. Saa hii ndio nataka nikuletee message ya kanisa la Philadelphia. Kwa nini Philadelphia ndio imetajwa Sunday law? Kwa nini Philadelphia na sio Laodikia? Why? Why? Ladies and gentlemen. Kwa nini Philadelphia? Hawa walitazama kwa njia ya imani, wakamwona Yesu ameingia patakatifu mno. Wakamwona Yesu katika mkondo wa pili wa huduma. Na Isaya alikuwa ametabiri akaonyesha vile mlango utafunguliwa. Nisaidie Isaya 22. Isaya 22. Alafu ndio tuanze na nukuu ya Dada White. Isaya chapter 22. Mpendwa sikiliza, wewe ambaye unafuatilia somo hili. Saa hii ndio tumeanza maneno. Kuanzia saa hii mpaka kesho. Usikose kuanzia somo la leo na mbili za kesho, usikose. Wapendwa, kuna mambo tutazungumzia. Mambo yenye uzito. Nasoma kitabu cha Isaya. Isaya chapter number 22. Isaya alikuwa ametabiri kuanzia aya yake ni 22. Unaona, nitaanzia mstari wake ni wa 21. Isaya chapter 22 and verses number 21. Inasema, nami nitamvika vazi lako. Anazungumzia mfalme. Nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda. Kuna yule ambaye ataitwa baba wa milele kwa watu wa Yerusalemu. Unabii unaomhusu Yesu. Naona hasa baada ya baba kumpa watoto, nasi Mungu Baba kumpa watoto, naye anaitwa watoto maana ameturithi. Mstari wa 22, Yesu anaitwa baba wa milele. Isaya anasema ataitwa baba wa milele baada ya kurithi watoto. Alafu 22 inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua, wala hapana atakayefunga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Wait a minute. Kuna kazi ambayo itatekelezwa baada ya Yesu kurithi watoto rasmi. Soma Waebrania sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 13. Inasema yako, Yesu anazungumza anasema, mimi na watoto alionipa baba yangu. Unaona? Yesu akishafufuka, Yesu akishashinda mauti, anaenda mkono wa ukuu wa kuume wa Mungu kule mbinguni. Anapewa watoto rasmi, alafu anapewa ufunguo wa Daudi. Maana anaketi kwenye kiti chake cha enzi. Biblia inasema katika Luka sura yake ni ya kwanza ya kwamba hata yeye atapewa kiti. Hebu acha nitrace hiyo andiko. Yesu anaenda kuketi. Kwanza soma Revelation chapter 3 verse 21, tuanzie huko. Revelation chapter 3 verse 21. Yesu anapopaa mbinguni kwenye hekalu, anaketi kama mwana wa Mungu, anaketi kama mwana wa Daudi katika roho. Yesu anaketi na anapewa watoto na anapewa kifunguo. Kifunguo anapewa. Inamaanisha Yesu atafungua mlango wa pili, alafu ataingia. Sikiliza katika Ufunuo 3 mstari wake ni 21, Revelation 3 and verses number 21. Revelation chapter 3 verses number 21. Inasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kwa hivyo Yesu anapewa kiti rasmi na anaketi. Lakini kuna kipindi ambacho yeye Yesu, maana amepewa ufunguo wa Daudi, Yesu anapofungua mlango wa pili na kumfuata Baba katika patakatifu mno, hukumu inawekwa na ufunguo na vitabu vinafunguliwa. Anaanza kitu kinaitwa investigative judgment. Kwa hivyo hili ni kanisa ambalo linaanza 1840 mpaka 1844. Hiyo miaka ni muhimu sana kwa sababu William Miller anaanza kazi yake 1833. Kumbuka wapendwa, ujumbe wa malaika wa kwanza unaingia katika historia 1798. Andika mahali. Andika mahali wapendwa, weka Revelation 14 verse 9. Kidogo niwaonyeshe watu kitu. Weka Revelation 14 verse 9. Verse 6 ndio nzuri. Revelation 14 verse 6. Revelation 14 verse 6. Umeweka eh? Miller alifundisha. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila lugha na jamaa na taifa.
Akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Muabuduni ama msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Usitoe kwenye screen. The hour of his judgment has come. The hour of his judgment has come. Unaposoma Great Controversy, tumepatiwa time period. Unaona? Tumepatiwa time period. Tumepatiwa kipindi ambacho ujumbe wa malaika wa kwanza unaingia katika historia mara ya kwanza. Mara ya kwanza ni 1798. Amesema katika Great Controversy. Great Controversy, wacha tukuwekee kwa screen. Wacha ni wapi hii? Great Controversy. Kitabu kinaitwa, acha nione kama nitapata ile nukuu kwa haraka. Dada White anasema wakati wa Paulo ujumbe wa hukumu haukuwahi kuhubiriwa. Wakati wa mitume haukuwahi kuhubiriwa ujumbe kama huo. Unaona? Anasema katika kitabu kinaitwa The Great Controversy, katika kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Acha niangalie hii nukuu. Kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Amen. Paul placed the judgment in the future 300 years. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unaingia katika historia 1798, the time of the end, wakati malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10 anateremka na kuanza kuifungua. Kutoka 1798 mpaka 1844, hiyo ni miaka 46. Andika mahali wapendwa, kuna sababu na kupatia hizi nukuu. Kuna sababu hizi nukuu, ama kuna sababu The Great Controversy kutoka 1798 imeanza kuhubiriwa duniani, na ukiangalia kitabu, na mimi nataka watu wakasome hichi kitabu. Hiki kitabu kiko na mambo mengi sana, kiko na historia nzuri. The Great Controversy. Ndio hii. Paul placed the judgment 300 years. Amen. 356.2. Great Controversy. Great Controversy, page 356, paragraph 2. Great Controversy, page 356. Amina, Mungu atukuzwe. Great Controversy, page 356, ukurasa wa 300. Page 356. Wesley, put that on the screen. Waachie, waweke kwenye screen. Kumbuka tunaangalia ujumbe wa malaika wa kwanza, Revelation chapter 14 verse 6. Alafu ndio tuangalie the Millerites, kanisa hili la watendakazi wa saa sita. These are the sixth hour laborers. The sixth hour laborers. Watendakazi wa saa sita. Ukipenda mwanamke kwenye kisima anaenda kukutana na Yesu. Alafu Yesu anampatia ujumbe. Kitabu kidogo, anafunguliwa macho. Alafu anaenda kutangaza ujumbe dunia nzima. There it is. Great Controversy, page, see on the screen? Inasema no such message. Unaona? Hapo ndio nilikuwa nataka uanzie, ndio watu waipate vizuri. Great Controversy. Sikilizeni. Huu ni ujumbe ambao unahubiriwa tu kutoka 1798, na nimekwambia uanze kuandika. 1798 to 1844, those are 46 years.
Hizo ni miaka 46. Andika mahali hiyo. Hiyo ni historia muhimu sana. Dada White anasema no such message. Hiyo ni the first angel's message, ujumbe wa malaika wa kwanza. Has ever been given in the past ages. Haijawahi kuhubiriwa nyuma. Paul, as we have seen, did not preach it. Hakuhubiri Paulo. He pointed his brethren into the far distant future for the coming of the Lord. Aliwaambia watu Yesu atakuja kule mwisho. The reformers did not proclaim it. Wana matengenezo wa kwanza hawakuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Martin Luther placed the judgment about 300 years in the future from his day. Alitangaza ya kwamba itakuja miaka 300 baadaye. Sikiliza tusome pamoja. But since 1798, kutoka 1798, the book of Daniel has been unsealed. Knowledge of the prophecies has increased, and many have proclaimed the solemn message of the judgment hour. Kutoka 1798 kitabu cha Danieli kimefunuliwa rasmi, na wa kwanza kuanza kukisoma wanaitwa the Millerites, na wakaanza kutangaza the judgment hour. Walitangaza ujumbe huu. Kwa nini tunasoma historia ya Philadelphia? Why? Sasa nifuate uone kwa nini tunasoma historia hii. Na mtu asikutoa kwenye Philadelphian platform. Why? Why 1840 to 1844? Kwa nini? Naanza na Great Controversy 611. Search for them. Paragraph 1 and 2. Great GC 611. Andika mahali rafiki yangu. Wanafunguliwa. It's there. Just search in the computer. I saw them. GC 611.1 na .2. Yes. Great Controversy 611. Paragraph yake ni ya kwanza na paragraph yake ni ya pili. You just read. Put it on the screen. Hiyo nimecram kwa kichwa, nitatoa tu. Great Controversy 611. Amen. Paragraph number 1 inasema, nataka tusome polepole watu wa Mungu na hatuna haraka. Sikilizeni. Dada White anasema, the angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to lighten the whole earth with his glory. Malaika wa Ufunuo 18 ambaye tunamtarajia aje, kipindi cha Dada White alikuwa anaona ni siku za mwisho, ataangazia ulimwengu kwa utukufu wake. Shika mpaka hapo, tunaendelea. Ameanza na Revelation 18 ambayo inafaa kutimia kipindi chetu. Anaendelea. A work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. Kazi ya mwisho yenye nguvu ya ajabu ya Mungu imefunuliwa hapa. Ni kazi ya mwisho. Angalia mahali anaenda. Angalia hatua ya pili. The Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. The first angel's message was carried to every missionary station in the world. Anasema the Advent movement ya 1840 mpaka 1844 ilikuwa ni movement yenye uwezo na mamlaka na mafunuo ya utukufu wa Mungu wetu mkuu. Anasema ujumbe wa malaika wa kwanza ulitangazwa kila mahali. Inamaanisha kuna nguvu iliingia kwenye movement hiyo. Unaona Dada White ameanza na Revelation 18. Weka ile photo, Revelation 18. Sisi ndio tuko kwenye kipindi cha Revelation 18. Kama hatutaelewa Revelation chapter 10, kama hatutaelewa Ufunuo sura yake ni ya 10, hatuwezi kushiriki Ufunuo 18 na mvua yake. Sisi ndio tunaishi kipindi cha Revelation 18. Wakati ambapo watu wa Mungu wanajiandaa, watu wanasoma, watu wanasubiri malaika ateremke. Hawajui kwamba malaika huyo tayari yupo. Nitakuonyesha wewe, fuatilia tu. Sasa huyu malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 18. Dada White amesema jinsi katika Great Controversy 611 ya kwamba movement ya Ufunuo 18 inafananishwa na movement ya 1840 mpaka 1844. Wewe huoni kama ni Philadelphia inamaliza kazi? Wengine wanajipiga kifua wanasema unajua kanisa ya mwisho ni Laodikia. Wewe kaa tu Laodikia. Sisi tunarudisha watu Philadelphia. Hiyo na sio message peke yake. It is a message and an experience at the same time. Ni ujumbe na ni experience, tabia ya watu wa Mungu. Mpendwa sikiliza. Ukisoma Ufunuo sura yake ni ya 18 na usome Ufunuo sura yake ni ya 10, Mstari wa kwanza, mstari wa kwanza zinafanana, ni malaika huyo huyo. Kwa nini tunasema Yesu ni kwa nini tunasema ni malaika yule yule? Kwa nini? Anaangazia dunia na utukufu wake. The latter rain angel aliwahi kushuka 1840 katika Ufunuo sura yake ni ya 10, na akaleta ujumbe mkononi mwake. Inamaanisha ya kwamba Ufunuo sura yake ni ya 18, wakati utakapoanza, wakati wa Laodikia, ujue tumeletewa tena ujumbe mkononi mwake, the little book. Tunatakiwa tuwe tunasoma, tunatakiwa tuwe tunakusanya jumbe za nyakati ili tumiminiwe roho. Maana wakati wa William Miller roho ya Eliya ilimiminwa duniani. Roho inamiminwa mara tatu katika historia ya dunia. Twende Joel chapter 2. Yaani waonyeshe kitu. Yoeli sura yake ni ya pili. Weka kwa screen. Joel chapter 2 verse 22. Joel. Amen. Kitabu cha Yoeli. Joel chapter number 2. Wacha nione mstari wake ni wa 22. Uko screen eh? Joel chapter 2 and verses number 22. Biblia inasema msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche. 23. Furahini basi enyi wana wa Zayuni, mkafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa nyinyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, koma, mvua ya masika, koma, na mvua ya vuli. Wewe umeona mvua ngapi zimetajwa kwa hiyo aya? Imetaja mvua, ikataja mvua ya masika na ikatajwa mvua ya vuli. Mimi nimeona mvua mara tatu. Soma hata kwa Kiingereza. The rain, the latter rain and the former rain. Moderate. Mvua ya kwanza inamiminwa wakati wa Pentecost, inaitwa mvua ya vuli. Na kuna mvua ya katikati inayomiminwa wakati wa the Great Advent Millerite Movement. Hapo kuna mvua ya pili. Alafu kuna mvua ya masika ambayo inakuja katika Ufunuo sura yake ni ya 18. Hizo ni historia tatu: Ephesus, Philadelphia, Laodicea. Mungu anamimina mvua, na hizo mvua zinamiminwa kwa kipimo. Sikiliza wapendwa, unafaa kuelewa ya kwamba wakati wa Millerites, wakati hicho kitabu kidogo kinafunuliwa, wakati watu wa Mungu wanaanza kusoma, hiyo ni historia yetu. Mungu anamimina mvua. Weka Revelation 10 verse 1, tusome tena. Revelation chapter 10 and verses number 1. Revelation chapter 10 and verses number 1. Revelation chapter 10 and verses number 1. Revelation chapter 10 verse 1. Tusome Biblia inasema. Inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu. Unaona? Na upinde wa mvua ulikuwa juu ya kichwa chake, rainbow. Na uso wake ulikuwa umeng'aa kama jua. Yohana anaona jua, uso wake unang'aa kama jua, na anaona upinde wa mvua. Na kuuliza swali, ukiona upinde wa mvua na uone jua, ni nini kingine ambacho hakiwezi kukosa? Ndio upinde utokee kwenye mawingu. Inamaanisha ya kwamba jua inamulika kwenye, inarusha miale yake, miali ya jua yanapenyeza kwenye mvua, ndio upinde unachorwa kwenye mawingu. Inamaanisha mvua ilikuwa inanyesha. Na ndio unaona hatufai kutoka kwenye hiyo historia ya Philadelphia, na kuna sababu. Wakati William Miller walianza, wacha nikupatie sababu nyingine hufai kutoka kwenye historia ya Philadelphia 1840 to 1844. Hufai kutoka. Kutoka 1798 mpaka 1840. Miller alikuwa anasoma. Miller alianza kusoma 1833. Ujumbe unaingia 1798. Miller anaanza kusoma 1833 akikusanya watu polepole. Inapofika 1840 ujumbe unalipuka na malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10 anateremka duniani. Hii ndiyo historia ya Ufunuo sura yake ni ya 18. Wakati wa mvua ya masika, kipindi chetu. Wacha nikuonyeshe mahali ambapo kwingine kumetajwa. Enda First Kings. Nimekwambia usitoke kwenye historia Ya 1840 to 1844. Wacha nirudie tena. Kuna watu huwa hawaelewi ninasema nini. Na mimi nitakuwa ninarudia. Kuna watu watanishika baadaye. Wataelewa kenye nasema baadaye. Lakini wacha nirudie. Uende utaelewa hata sasa. First Kings chapter 18. Katika Wafalme wa Kwanza 18 kuna mvua ya kwanza. Imetajwa kutoka mstari wa 30 mpaka 36. Wakati Eliya anaitisha ng'ombe fahali na kumkata mara mbili. Itoeni mili yenu kama dhabihu iliyo hai. Kafara anaiweka juu ya mawe 12 za wana wa Israeli. Alafu anamimina maji. Usipozaliwa kwa maji na kwa moto ama roho, kwa maji na kwa roho, kwa maji na kwa roho, huwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Hiyo ni mvua ya kwanza. Maana moto inashuka na kuteketeza kafara. Tunafaa kushiriki mvua ya kwanza. Wale ambao ni watangulizi wetu katika imani walitunga nyimbo hizo. Bwana nina taka hili kwa kuwa nimechafuka. Alafu kwenye chorus inasema unisafishe Mwokozi ndani na nje kwa moto. Unaona, Eliya aliitisha moto ikateketeza ile kafara. Tunafaa kushiriki mvua ya kwanza. Hiyo inaitwa Pentekoste. Imetajwa katika aya 30 mpaka 36. Inaitwa Pentecost experience. Hiyo ni mvua ya kwanza. Kamata point. Kamata point rafiki yangu. Mimi haja yangu iko katika mvua ya pili, mvua ya masika. Tunaangalia Laodikia, kama watasalia kwenye Laodikia ama watarudi kwenye 1840 mpaka 1844. Mvua ya masika, mvua ya Ufunuo 18. Angalia. Hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 18. Niende pole pole. Wafalme wa Kwanza 18. Andika mahali. Andika mahali 18. Andika. Wacha nianzie verse 40. Weka kwa screen. First Kings chapter 18. First Kings chapter 18. Ninaanzia verse 40. Inasema. Najua ni watu wachache wataelewa ninasema nini, lakini fuatilia. Maandiko yanasema Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baal, asiokoke hata mmoja. Unaona? Akasema wakamateni wale manabii wa Baal, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata na Eliya wakawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. 42, 41. Naye Eliya akamwambia Ahab, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Nataka kuona hiyo mvua itamiminwa katika aya gani. Niendelee. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. 43. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu, mvua haijaonekana. The first disappointment. 43. Naye akanena, enenda tena mara ya saba. Nenda tena ukaangalie mara, usichoke. 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahab, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Mvua isikuzuie. Hiyo ni mstari wa 44. Tulianzia mstari gani? Tulianzia mstari wa 40. Tumesoma mpaka mstari gani? Tumesoma mpaka mstari wa 44. Tumesoma chapter gani? Kitabu gani? Tumesoma sura gani? Sura ya 18, 18. Kuanzia mstari gani? 40 mpaka mstari upi? 44. 1840 to 1844. 1840 mpaka 1844 ndio kuna mvua ya masika. Hiyo ndio historia. Na ndio shetani ni mshenzi, anawafanya wasabato Wabaki katika Laodikia, hali ya uvuguvugu. Unajua hii ndiyo kanisa ya mwisho. Wameondoka katika misingi ya 1840 mpaka 1844. Misingi ambayo Mungu alisema waketi kwayo. Na katika wakati wa Philadelphia kulikuwa na sinagogi la shetani, nitakuja kuelezea baadaye. Nilikuambia nitakuja kukueleza. Nilikueleza nitakuambia. Lakini kwanza tudili na 1840 to 1844. Usikubali mtu akutoe kwenye misingi hiyo. Usikubali. William Miller alipoanza kufundisha. Point number 1. Kama tunarudia ujumbe huo, kama malaika wa Ufunuo 18 anateremka kipindi chetu, inamaanisha kutakuwa na separation of two classes of worshipers. Wale ambao ni waabudu wa Mungu wa kweli watagawanyika makundi mawili. Tunaanza. Ukianza kusoma kitabu cha Early Writings, wacha tuanze na kitabu kinaitwa Early Writings 233.1. Early Writings 233 paragraph number 1. Early Writings 233 and paragraph number 1. Amen. Inasema hivi: thousands were led to embrace the truth preached by Miller, by William Miller. Maelfu waliongozwa kukubali ujumbe aliyohubiri Miller. And servants of God were raised in the spirit and power of Elijah. Watumishi wa Mungu wengi waliinuliwa katika nguvu na roho ya Eliya to proclaim the message. Like John, kama Yohana Mbatizaji. Hizo ni historia tatu. John, William Miller, 144,000 kipindi chetu. Hizo ni historia tatu. Wapendwa, sikilizeni, ninarudia. Dada White anasema like John, ameanzia wakati wa Yesu na Wayahudi. Inamaanisha platform ya kwanza unafaa kuelewa ni jinsi Yesu alivyojifunua kwa watu wake mara ya kwanza katika mwili. Akaingia katika hekalu, akatenganisha waabudu katika Yerusalemu makundi mawili. Kuna wale walimfuata Yesu, malaika wa Ufunuo 18. Malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10, aliteremka kimwili, watu wakamuona. Matengano yakaanza. Dada White anasema like John, inamaanisha Yohana ndiye alikuwa anaandaa njia kwa sababu ya Yesu kuja kwake kimwili katika Jerusalem mara ya kwanza, kuleta tena kweli hizo, kufunua kweli ambazo zilikuwa zimefichikia Israeli. Israeli walikuwa wameingia katika uasi, walikuwa wameondokea kweli zao. Yesu angekuja. Wakati wa Millerites tunaona Yesu anashuka tena katika roho akiwa na kitabu kidogo mkononi mwake, The Great Advent Millerite Movement. Dada White anasema katika Early Writings 233. Endelea na kusoma. Hizo historia zinafanana, watu wa Mungu, msije mkasahau. Hizi ni historia ambazo lazima tuzisome. Anasema like John, the forerunner of Jesus, mtangulizi wa Yesu, those who preached this solemn message felt compelled, walishawishika na msukumo fulani, to lay the axe at the root of the tree, waweke shoka katika shina la mti, and call upon men to bring forth fruits meet for repentance. Their testimony, ushuhuda wao, was calculated to arouse and powerfully affect the churches and manifest their real character. Unaona? Kwa hivyo ile disappointment ya 1844, Mungu alikusudia watu watakaoingia wengi kwenye movement, tabia yao ijulikane kama kweli walikuwa wanampenda Mungu. Ndio naona unabii sura yake katika Ufunuo 10 ikasema kutakuwepo na uchungu baadaye. Kwa hivyo ni Mungu alikusudia tabia ya watu ifunuliwe. Mimi hoja yangu haiko hapo mpendwa, ninaendelea kidogo, nataka uweze kuelewa kitu ambacho ninasema. Inasema katika 269.3 16 MR 16 MR 16 MR many Manuscript Releases volume 16 pages 269, paragraph yake ni ya 3. Manuscript Releases. Sikilizeni watu wa Mungu. Inasema many who heard the first and second angels' messages Thought they would live to see Christ. Walifikiria ni watu ambao hawakuwa wamejiandaa. Coming in the clouds of heaven, had all who claimed to believe the truth acted their part as wise virgins. Hiyo ni historia ya wanawali 10 ilitimia wakati huo, na kesho tutafundisha hayo mambo. The message would err this been proclaimed to every nation. Kama wangekubaliana ujumbe wale wanawali 10, ujumbe ungekuwa umeenda dunia nzima kwa mataifa yote, kindred and tongue and people. But 5 were wise and 5 were foolish. The truth should have been proclaimed by the 10 virgins. Ujumbe huo ungekuwa umetangazwa na wale wanawali wote 10. But only 5 had made the provision essential to join that company, walked in the light that had come to them. Hata leo tunarudia historia ya wale wanawali 10, tutakuonyesha wakati wa Ufunuo sura yake ni ya 18, wakati Yesu anajifunua kwetu mara ya mwisho. Mara ya kwanza alijifunua kwa Wayahudi wakati wa Ephesus. Mara ya pili amejifunua wakati wa Millerite movement. Mara ya mwisho anakuja kujifunua wakati wa Revelation 18, kipindi ambacho tunaishi watu wa Mungu. Anashuka na kitabu kidogo mkononi mwake. Na ndio unaona leo Waadventista wa Sabato wengi wamekosea, wanasubiri wakamatwe na Roho. Hawajui ya kwamba Mungu anamimina Roho katika jumbe za kweli, jumbe za wakati, wakati ambapo tunakusanya jumbe za wakati na kuzisoma na kutafakari, tunamiminiwa Roho. Nitakusomea kama watangulizi wetu. Inamaanisha hata kipindi chetu Ufunuo sura yake ni ya 18 inapoanza, wakati Yesu anateremka kipindi cha mwisho cha lala salama, atakuwa anateremka na jumbe zetu, atakuwa anateremka na kitabu kidogo cha Danieli kimefunguliwa. Inamaanisha watu wa Mungu lazima wasome kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli aya 5, aya 6 za mwisho za Danieli sura yake ni ya 11 inafunguliwa kipindi chetu. Watu wa Mungu wataona kweli nyingi katika aya hizo 6. Biblia nzima itakuwa na nuru zaidi. Nitakuonyesha kesho. Usikose rafiki yangu. Hii series ni moto. Sikilizeni na unifuatilie vizuri. Kwa hivyo watu wengi walifanya nini? Wakati malaika wa kwanza aliteremka, watu wengi walifanyeje? Walipinga ujumbe wa malaika wa kwanza. Kumbuka ujumbe huu unakuja kulipuka 1844. Lakini kwanza watu walipinga ujumbe huo, wakasema wao hawataki ujumbe huo. Vile ambavyo Wayahudi walimpinga Yesu, vile ambavyo wale waliojiungamanisha na Wayahudi walikataa kweli ambazo Yesu alileta na Yesu akawaondokea. Hiyo ni historia ambayo inajirudia wakati wa Millerites. Acha tusome nikuonyeshe. Na ndiyo historia yetu kipindi cha sasa. Watu wanatuuliza mbona mmejitenga na system ya nominal? Sisi hatujajitenga, ni kazi ya Mungu. Na sio sisi tu, ni dunia mzima. Mungu anatenga watu watakaosimama katika kweli, watakao kuwa wanarudia historia ya the Millerite movement. Acha nikuonyeshe. Nasoma kitabu cha wacha tusome kitabu cha vile ambavyo walimfukuza Miller. Amina. Watu ambao walitakiwa kumngojea Yesu. Makanisa mengi yalifunga milango yao. Haya, tunasoma kitabu cha 16 MR 269.3. 269.3, yes. Hiyo ingine, The Third Angel's Message. Manuscript Releases, Volume 16, page 269, paragraph 3, kabla sijarudi kwa Biblia. Inasema, the third angel's message was needed. This proclamation was to be made. Ujumbe wa malaika watatu ulihitajika ili wale wanawali 10 waweze kuelewa ukweli. Yesu haji duniani, bali anaingia patakatifu mno. Tusome. Many who went forth to meet the bridegroom. Watu wengi walijitokeza kwenda kumlaki bwana harusi under the messages of the first and the second angels, refused the third angel's message, the last testing message to be given to the world. Usitoe kwenye screen. Sikiliza rafiki yangu. Wale ambao walipewa ujumbe chini ya malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10. Watu wengi walioingia katika hiyo movement, watu wengi ambao waliachana makanisa yaliyoasi, sehemu kubwa ni ya wale ambao walikataa ujumbe wa malaika yule watatu.
Makanisa mengi yaliasi yakakataa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Katika jumbe ambazo William Miller alikuwa anapeana na the Millerites. Sikiliza dada White anasemaje? They refused the testimony of the third angel's message. Endelea. Sikiliza dada White. Dada White anakuja Revelation 18 kipindi chetu anasema a similar work will be accomplished. Jambo kama hilo hilo litatimizwa tena. When that other angel represented in Revelation 18 gives his message. Historia inajirudia, watu wa Mungu. The first, second and third angels' messages will need to be repeated. Ala. The call will be given to the church. The call will be given to the church. Sio churches. Mwito utapeanwa kwa kanisa. Kanisa, sio makanisa. Makanisa yameasi. Come out of her, my people, that ye be not partakers of her sins. The call will be given to the church. Anza kupiga hesabu haraka. Which church? And the other churches have fallen. Babylon is fallen already. Kanisa gani? The call will be given to the church. Come out of her, my people. Revelation 18 verse 4. Mwito wa Revelation 18 verse 4. Hapa katika nukuu hii Dada White anazungumza the church specific. Ndio Dada White kama angetaka kutaja Roman Catholic Church angesema the Roman Catholic Church. Kama angependa kutaja the fallen churches angesema the call will be given to the fallen churches. Lakini amesema the church ni moja. Ni kanisa gani ambalo lilikuwa limesalia katika usafi, ambalo litaingia katika corruption na litaingia Babeli? Na mwito huu wa Ufunuo sura yake ni ya 18 utaanza kutangazwa kwao kwanza. Watu watoke Laodicea, watu wajitenge na uvuguvugu na uasi, watu wajitenge na upofu wa kiroho. Ni kanisa gani? Kuja kuangalia kesho. Wamekuwa vipofu, viongozi wao wameingia Babeli, wameuza dini yao kwa Babeli, wameingia katika uasi wa mwisho. The call will be given to the church because they will take a similar course. Watafanya kama historia ya wakati wa Millerites. Wakati wa Millerites kulikuwa na mambo mengi. Wapendwa, sikiliza. Weka Revelation chapter 10 tena. Ufunuo sura yake ni ya 10. Revelation chapter 10. Revelation chapter 10. Nasoma tena mstari wake ni Revelation chapter 10. Ufunuo sura yake ni ya 10. Nasoma aya yake ni ya 8. Anzia aya yake ni ya 8. Amen. Revelation chapter 10 and verses number 7. Amen. Number 8, sorry. Revelation chapter 10 and verses number 8 inasema, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwaa kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Mstari wa 9. Kwa hivyo Yohana anakwenda kukichukua kitabu. Mstari wa 9 inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae, yani chukua ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Mstari wa 10. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Oktoba 22, 1844. Angalia verse 11. Baada ya disappointment, unabii unasema katika aya ya 11, wakaniambia inakupasa kutoa unabii tena, prophesy again. Na hapa ndio tuko na shida na Laodikia. Kuna wale wanasema sisi tuko katika hali ya Laodikia. Wale ambao wanafanya prophesying again wanarudisha watu katika platform ya Philadelphia. Anasikia sauti ikisema imekupasa kutoa unabii tena.
Juu ya watu na taifa na lugha na falme na wafalme wengi. Tunatoa unabii tena. Tunatoa unabii wa nini? What are we prophesying again? Rudi kwenye nukuu za Dada White sasa nikuonyeshe. Rudi kwenye nukuu. Tunaanza kusoma kitabu kinaitwa What Are We Doing? Selected Messages Book 1 page 157. Selected Messages. Kama kuna kazi ambayo inapaswa kufanywa na watu ambao wanajitenga kwenye mifumo, kama tutarudia historia ya Philadelphia, we must prophesy again. Unaona? Kumbuka wao walipewa mlango uliofunguka, Yesu alikuwa anaingia patakatifu. Sisi tunatangazia watu Mikaeli anaingia katika kazi ya awamu ya mwisho ya hukumu ya upelelezi ya walio hai. Nitakuonyesha. Usikuwe na haraka, nitakuonyesha. Lazima tutangaze ujumbe huo. Ya pili, lazima tutangaze tena nini? Tunatangaza nini? 1SM page 157 nasema, there is a work of sacred importance for ministers. Kuna kazi ya umuhimu sana kwa watendakazi ama wahubiri. And people to do, na watu wa kawaida. Kazi hiyo ni gani? They are to study the history of the cause and the people of God. Inatupasa kusoma historia ya kazi ya Mungu kwa watu wake. They are not to forget the past dealing of God with his people. Tusisahau. They are to revive and recount the truths that have come to seem of little value to those who do not know by a personal experience of the power and brightness that accompanied them when they were first seen and understood. Wanafaa kuinua kweli zao ambazo Mungu aliwapatia waanzilishi wa imani wakati ambapo kweli hizo zilisomwa mara ya kwanza, wakati malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10 aliteremka. Tunafaa kurudisha watu katika hizo kweli kama wajumbe wa Mungu. In all their original freshness and power, these truths are to be given to the world. Hiyo ni Selected Messages Book 1. Kutoka 1798 mpaka 1844, hiyo miaka 46. Kweli zote ambazo Mungu alileta kipindi hicho cha Philadelphia tunafaa kuzileta. Watu wa Mungu watakaorudia experience hiyo, wale ambao watashiriki mvua ya masika lazima wawe na ujumbe wa waanzilishi wa imani yetu Philadelphia. Wewe kaa tu Laodikia, ni shauri yako. White anaendelea kutuambia, anasema wakati ujumbe huo ulitangazwa mara ya kwanza, watu wengi walijitenga na mifumo iliyoasi. Wapendwa, sikiliza, endelea kusoma Manuscript Releases Volume 15, 15 MR 371, 15 MR page 371. Kwa nini Philadelphia? Why? Kushiriki mvua ya masika si kwenda juma ya maombi na kukaa hapo na kutoa prayer requests na kuimba nyimbo za Kristo. Hapana, nitakuonyesha. Kushiriki mvua ya masika ni kusoma na kukubali jumbe zetu alivyotupatia Mungu wakati wa Philadelphia. Usisahau kuna sinagogi la shetani wanaodai kuwa ni Mayahudi wameondoka katika misingi yao. Sikiliza Dada White anasema nini? Anasema the truths that we received in 1841, 42, 43 and 44 are now to be studied and proclaimed. Kweli ambazo tulipokea miaka hiyo aliyotaja kutoka 1841 mpaka 1844 zinafaa kusomwa tena leo na zinafaa kutangazwa tena leo. The messages of the first, second and third angels' messages will be in the future proclaimed with a loud voice. They will be given with earnest determination and in the power of the Spirit. Hiyo ni Manuscript Releases. Umeona? Dada White anasema kuna kweli nyingi ambazo kama watu wa Mungu tulipewa kutoka 1840 mpaka 1844. Wale watarudi katika hiyo misingi ndio watashiriki mvua ya masika wakati Ufunuo 18 itaanza. Wakati Ufunuo sura yake ni ya 18 itaanza. Sikilizeni watu wa Mungu, hatubahatishi. Nasoma Review and Herald January 19, 1905. Ndio nirudi kwa Biblia nikuonyeshe. Review and Herald January 19, 1905. Review and Herald. Nasoma kitabu kinaitwa The Review and Herald of January 19, 1905. Dada White anasema God is not giving us a new message. Mungu hatupatii sisi wana matengenezo ujumbe mpya. We are to proclaim the message that in 1843 and in 1844 brought us out of the other churches. Huo ndio ujumbe wetu. Mimi sijui wana matengenezo wa leo mnajiita wana matengenezo, ni jumbe gani mnatangazia watu? Mimi sijui. Sijui ni jumbe gani mnajiita wana matengenezo mnatangaza. Wengine walitoka kwa sababu ya utatu peke yake. Wengine walitoka kwa sababu pesa zilikuwa zinatumika vibaya, hata hawana ufahamu. Wengine walitoka kwa sababu ya Pathfinders. Wengine walitoka kwa sababu ya tunatoka kwa sababu wameondokea jumbe zetu za awali. Wamepeleka watu katika upofu wa Laodicea. Nakuja kuangalia. Na nimekuonyesha kwamba kanisa hili la Philadelphia ndilo kanisa ambalo limetajwa Sunday Law wakati wake. Ndilo kanisa la kipekee. Maandiko yanasema halijaonyeshwa chochote kibaya kukihusu. Inaitwa Brotherly Love. Ni kanisa ambalo lilipenda kweli, lilimpenda Mungu kwa moyo mmoja. Kutoka 1840 mpaka 1844. Maandiko yanasema ujumbe ukaenda kwa kasi. Kitu ambacho kilisababisha malaika huyo wa Ufunuo sura yake ni ya 10 ateremke. Inamaanisha aliteremka na kitabu kidogo mkononi mwake. Na wakati huyo huyo malaika anateremka katika Ufunuo sura yake ni ya 18. Inamaanisha atakuja tena na jumbe zetu. You know, Dada White anasema, sikiliza. Wale wanapokea mvua ya masika. Si ati tuko kwa juma za maombi, ati tunaomba hapo, ati tumepiga magoti, ati Baba tumwagie mvua. Wale wanapokea mvua ya masika. Somea Ayubu 22:29. Job 20. Yaani nikupatie mfano kwa Biblia ndio nikusomee andiko la roho ya unabii. JOB. Job. Job chapter, acha nione kama ni 20, 20, Job chapter 29. Job 29 verses number 22. Job 29 and verses number 22. Amen. Tusome. Ayubu amepeleka maneno ya Mungu kwa watu. Wale watu wanamsubiri Ayubu aje na jumbe. Maandiko yanasema hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Maana yake Ayubu alifunua kinywa chake akawapatia jumbe ambazo Mungu alikuwa amewakusudia wasisikie. Matamko yangu yakadondoka juu yao. 23. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua. Amina. Wakafunua vinywa vyao, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Kwa hivyo wale ambao wanapokea mvua ya masika wamefunua vinywa vyao, wanakula gombo, wanakula jumbe za kweli, wanatafakari. Si ati wanaimbaimba wakirukaruka huko, si ati wanaomba tu ati washikwe na roho, wanasoma jumbe. Maana simba wa kabila la Yuda amefunuliwa tena katika historia, katika Ufunuo sura yake ni ya 18. Atakapoteremka kuna wale watakubaliana jumbe zake, watarejesha watu katika misingi ya Waadventista wa Sabato. Kuna wale watapinga. Kutakuwa na makundi mawili ya wale ambao wanajiita waabudu. Revelation 18, wale watakuwa wanasoma wakati ule malaika atakuwa anateremka pia vile vile, kwa maana wanarudia historia ya Revelation chapter 10. Okay? Naona? Angalia vizuri. Watakuwa ni wenye kuipokea mvua ya masika. Watu wanapokea mvua ya masika kwa kuchunguza kweli za wakati ambazo simba wa kabila la Yuda anazifunua katika zile ngurumo saba ndani ya kitabu kidogo kilichofunuliwa, Revelation chapter 18. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria kwamba mvua ya masika inakuja hivi hivi, hapana, hata Dada White amekataa. Sio hivyo vile mnafikiria. Na ndio anasema katika makambi, katika mikusanyiko ya watakatifu, mahali ambapo wanachunguza kweli, Mungu anamimina roho. Kwa nini? Deuteronomy 32 verse 1. Deuteronomy, kumbukumbu la Torati. Yaani kuonyesha katika roho nabii. Maandiko yanasemaje? Deuteronomy 32 verse 1. Deuteronomy chapter 32 verses number 1. Deuteronomy 32. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati 32. Mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema maneno yafuatayo: sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Kwa hivyo watu wa Mungu wanapokea mvua kivipi? Tumeona wakati wa Millerites walipokea kweli, wakaanza kulitafakari, Mungu akaachilia mvua. Inamaanisha Ufunuo 18 kipindi chetu. Wacha nikusomee aya mbili tu katika leo nabii, ndio nikuonyeshe kitu. Alafu kesho nitakuonyesha. Kanisa hili la Philadelphia ni muhimu sana, maana Laodikia wameingia katika upofu. Dada White anasema the church is in the Laodicean condition. The presence of God is not in her midst. Uwepo wa Mungu haumo miongoni mwake. Mungu hayupo. Ndio na Yesu anabisha hapo nje. Nifungulieni. Wamefunga mlango wakatupa kifungu. Anasema hapana, tuko na Mungu Roho. Tuko na Mungu Roho. Ah, nifungulieni ni mimi. Ah. Wamefunga Laodikia. Dada White anasema katika manuscripts, wacha nione mahali nitaipata. Wacha nisome mahali pazuri, 7 BC 984.5. 7 BC. Kwanza inaanza vizuri. 7 BC. Wesley, nataka hii nataka uiweke vile iko kwa screen. 7 BC eh? Yes. Nasikianga watu wanasema unajua tunaenda kuomba Mungu atusaidie, tunangojea mvua ya masika. Mnangojea nini? Mko nyuma. Mko nyuma. We must not wait for the latter rain. We must not wait. Kwani siri ni gani? It is coming. Tayari inashuka. Huyu ni nabii wa Mungu. Anatubeba na kutuinua wakati malaika wa Ufunuo 18 atateremka, na historia ya Millerites itaanza kujirudia tena. Kutoka September 11, 2001 nitakusomea. Anasema it is coming upon all who will recognize. Wait a minute. Oh, wait a minute. Wait a minute. Ati the latter rain is coming upon all who will recognize. Inawajilia wale tu ambao wanatambua. Wanatambua, recognize. Kwani utatambua kitu ambacho hakijaonekana tena? Sasa nikija kwenye umati ni pinpoint mtu mmoja, niseme ai, na wewe nakutambua. Inamaanisha nini? Mbona namtambua? Nimemuona awali. Kuna mahali nimemuona. Kuna mahali ambapo tumekutana. Ima kama sio kukutana, kuna mahali ambapo nimemuona. Why is it that I recognize you? It is because I have met you or I have seen you before. The latter rain is a history repeat. Wacha niseme kwa Kiswahili. Kwa nini nimtambue yeye? Ni kwa sababu kuna mahali nimemuona hapo awali. Inamaanisha Dada White anasema mvua ya masika inaonyeshea wale tu ambao wanatambua. Inamaanisha ya kwamba mvua ya masika ni historia inayojirudia ya Revelation chapter 10, ya Ufunuo sura yake ni ya 10. Inamaanisha watu wa Mungu watakapoanza kusoma na wanaona wanaanza kurudia historia ya Revelation chapter 10, watajua malaika wa Ufunuo 10 ameteremka, na wataona kwa hakika wanairudia historia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea nukuu. White anasema we must not wait for the latter rain. It is coming upon all who will recognize and appropriate the dew and showers of grace that fall upon us. Wale watakaokubali manyunyu yanayotumiminiwa na Mungu. Haya, some pole pole sasa, hii ndio point yangu eh. Hii manyunyu tunaikubali aje? Ni kushikwa na roho tunaanguka ama vipi? Tusome. When we gather up the fragments of light, tunapokusanya nuru, fragments.
Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Tunapojihusisha kukusanya nuru ambazo Simba wa kabila la Yuda ameteremka na kitabu kidogo kutufunulia kipindi chetu. When we gather up the fragments of light, when we appreciate the sure mercies of God who loves to have us trust him, then every promise will be fulfilled. The whole earth is to be lighted, filled with the glory of God. Ako Revelation 18. Mvua ya masika inamiminwa kwa njia gani? Inamiminwa kwa njia ya kupokea nuru ya wakati, ujumbe wa wakati, jumbe za wakati. Tunapokubaliana jumbe za wakati ambazo Mungu anamimina, tunajua ya kwamba historia inaanza kujirudia. Simba wa kabila la Yuda ameteremka duniani kipindi cha mwisho. Inamaanisha tunaishi kipindi cha malaika wanne, Revelation 18. Inamaanisha ya kwamba watu wanajitenga na mifumo iliyoasi. Inamaanisha ya kwamba Babeli inaanguka, inatangazwa mara ya pili. Inamaanisha ya kwamba system ya Kiadventista wa Sabato inatangazwa kuwa pia imeingia Babeli. Inatangazwa imeingia Babeli. Kivipi? Kivipi? Great controversy. Great controversy. Angalia. Inasema katika Great Controversy. Hebu angalia kama uko na hiyo kwenye screen. Additional mention of the corruptions. Dada White anasema Great Controversy. Ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy. Amina. Sikilizeni Dada White. Wacha nisome Early Writings ama wacha nisome GC 603. Hebu angalia kama unayo. 603.2. Brethren, we are repeating the Millerite history. The Lion of the tribe of Judah has unleashed the little book. Kitabu kimefunuliwa tena historia yetu. Na wale ambao ni wana matengenezo kama Nehemia, tunarejesha watu Philadelphia. Ondokeni Laodikia, toka. Toka kwenye experience hiyo, ni mbaya. Ondoka. Rudi kwenye hali ambayo Mungu alikuwa ametangaza tangia mwanzo. Isn't it? Great Controversy. Wacha nisome 606. Ngoja 603.1. Aiweka tu vile iko kwenye screen eh. Iweke hiyo. Utaikata mara mbili. Great Controversy page 603, nafikiri ni paragraph yake ya kwanza. Ibandike tu hivyo. Great Controversy. Great Controversy page 603. Sikiliza Dada White anasemaje. Kumbuka wakati wa Millerites, ujumbe wa malaika wa pili unapoingia katika historia mwaka wa 1842, na yale makanisa yanafunga milango, wanageuka wanakuwa Babeli. Inamaanisha kipindi chetu historia inapoanza kurudiwa. Kumbuka loud cry inapeanwa Sunday Law verses 4, aya ya 4 ya Ufunuo 18 inatimia Sunday Law. Lakini mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 inatimia Yerusalemu kwanza. Watu wa Mungu wanaamshwa watoke katika Laodikia, warejee katika misingo yao. Alafu wakati mfumo unaingia Babeli, Dada White anasema the message, the call will be given to the church, not just the churches, but the church. We have the fallen churches, yes. Angalia Dada White anasemaje. I saw another angel come down from heaven, having great power, and the earth was lighted with his glory. And he cried mightily with a strong voice, saying, Babylon the Great is fallen. Akalia kwa sauti kuu, malaika wa Ufunuo 18. Is become the habitation of devils, and the hold of every foul spirit, and a cage of every unclean and hateful bird. Kila ngome ya roho mchafu na pepo mbaya mwenye kuchukiza. I heard another voice from heaven saying, Come out of her, my people, that ye may not be partakers of her sin. Tokeni kwake enyi watu wangu. Naona? Msishiriki dhambi zake. Dada White anasema katika point hii, ilikuwa paragraph 3 ama paragraph 1. Tunaendelea paragraph number 2. Dada White anaendelea katika paragraph number 2. Sikilizeni watu wa Mungu. Anasema katika paragraph number 2. Amen. Anasema this scripture, andiko hilo This scripture points forward to a time, inaonyesha mbele wakati, when the announcement of the fall of Babylon as made by the second angel, kama ilivyotangulia kuhubiriwa na malaika wa pili 1842, is to be repeated. Itajirudia aje? With the additional mention of the corruptions which have been entering the various organizations that constitute Babylon since that message was first given in the summer of 1844. Additional mention of corruptions, pathfinders, kuwasha mishumaa, viongozi kuenda Babeli. Lessons zimeandikwa na Wakatoliki. Additional mention of the corruptions ambazo zimeingia miongoni mwa dini nyingi na mifumo zao. Unaona Miller walipohubiri walifungiwa milango. Walifungiwa milango. Usiogope. Usiogope, maana dada wetu anasema that message was given by laymen. Acha nikuonyeshe kitu. Sikiliza rafiki yangu, tunarudia. Huyu malaika wa Ufunuo 18, Life Sketches 411.5. LS. Tafuta LS 411. Malaika wa Ufunuo 18 ameteremka duniani September 11, 2001. Wakati historia ya Ufunuo sura yake ni ya 10 inaanza kurudiwa mara nyingine. Unaona? Dada White anasema now comes the word. Have you seen it? It's on the screen. Now comes the word that I have declared that New York is to be swept away by a tidal wave. Watu wanasema Dada White alisema New York itafagiliwa na mvua. This I have never said. Hakusema jambo kama hilo. I have said. I have said. Alisema nini? Mungu alimwonyesha nini? As I looked up, the great buildings going up there story after story. Alipoona majengo makubwa New York yakipandishwa orofa baada ya orofa, what terrible scenes will take place when the Lord shall arise to shake terribly the earth. Then the words of Revelation 18 verses 1 to verses number 3 will be fulfilled. Kutoka aya gani? Aya ya kwanza mpaka aya ya 3 itajirudia wakati majengo yataanguka kule Marekani, the Twin Towers. Wakati Twin Towers zinaanguka New York, September 11, 2001, ole ya tatu inapoingia, tunaanza kurudia historia ya Millerites. Mungu anaanza kuleta kweli za Waadventista tena. Kunakuwa na makundi mawili ya waabuduo wanaojiita Waadventista wa Sabato. Kuna wale wanapinga misingi yao, kuna wale wanarejea, kuna wale wanasema sisi tutakaa Laodikia, kuna wale wanasema sisi tunarejea Philadelphia. Mimi sijui huko kwa kikundi gani mpaka leo tuko mwaka wa 2026. Unaona hiyo ni miaka ngapi? Mungu anamimina roho wake kwa kipimo, na tunatakiwa kukusanya nuru ambazo zinatoka kwa mkono wa malaika wa Ufunuo sura yake ni ya 10, maana nuru inamiminwa kipindi chetu. It is very serious, brethren. Mungu anamimina nuru. Tunaishi kipindi ambacho Mungu anaandaa watu, laymen, watu wa kawaida wanakusanywa na Mungu wafanye kazi ya mwisho. Tunaishi kipindi ambacho Mungu anaandaa watu. Wapendwa wasikilizeni. Hii message ilipeanwa na laymen. Ngoja nikuonyeshe. Hata leo wanafanya hivyo hivyo tu. Tumerudisha watu kwenye Millerite experience. Hatutaki hiyo vitu. Sisi we are a new organization. Sikiliza, verses 1 to verses number 3 inaanza kwa kanisa la Wasabato kwanza, Laodikia. Wanaletewa message, kesho nitakuonyesha. Kuna wale wanaondoka katika mfumo huo na kuna wale wanabaki. Kuna wale wanafanya kazi as independent movements. Kuna wale wanafanya organization na wanarudisha watu kwenye msingi. Na kuna wale wanasema hapana, hii ndio bado kanisa ya Mungu, wanarudishwa Babylon. Wewe ndio utachagua ni movement gani huko ndani. Mungu anasema minara ikianguka mvua inaanza. Inaanza kwa kipimo, sio kwa nguvu, kwa kipimo. Kwa hivyo kazi yetu inafaa kukusanya nuru. We are supposed to be gathering the fragments of light from September 11, 2001, the seventh trumpet, third woe.
The seventh trumpet, third woe. Chezesha hiyo. Sikiliza hao, hao ni viongozi wa SD. Sikiliza wanavyosema, hawarudi kwenye misingi ya Philadelphia. Wamepotea. Na wale watakaofuata viongozi vipofu kama hawa, mumepotea na wao. Sikilizeni watu wa Mungu. Na wanasema hawarudi huko. Wao kama mfumo wa new organization. Sikiliza.
Nope, nope. Not afraid. I'm used to controversy. If you read my book, Ellen White Under Fire, I got under fire too. So not a problem. Anti-Trinitarians. Because of the church's position today, its strong position, we're never going to change. We've been through a century and a half of evolution. And we've come to this very strong position, this biblical position that I've articulated to you today in our fundamental beliefs. We're never going to change. We're never going back. We're never going back to where the pioneers were at the beginning of the movement regarding their teaching on the Trinity. And I think anti-Trinitarians are beating their head against the wall. Now, to the more moderate anti-Trinitarians who are not militant and want to agitate churches and things like that, I would say, you have a right to believe what you want to believe. And as long as you don't agitate and try to create rift and factions in churches, you're welcome to take those beliefs. But to the more militant, aggressive anti-Trinitarians, you're never going to find peace. You're never going to find peace because you're not going to change the church. We'll hold more symposiums like this. We'll send out more scholars, more teachers. We'll write more. The evidence is there. We're not going to change. You're beating your heads against the wall. I say as a pastor, not as a theologian, I say as a pastor, you, emotionally, it's going to drive you nuts. I think the only peace for the, I mean, I'm talking about the extreme Trinitarians, and I'm not saying get out. I'm just saying for your own mental health, you probably should leave the Adventist church and create your own church. Create your own anti-Trinitarian church, because you're never going to find peace here. We'll fight you because God is God, and we're not going to lessen God. I know that's controversial, but that's just me, okay? I said that, all right? Again, I say that as a pastor. I'm not saying get out. We love you. I'm just saying you might, to find peace, consider that, because you're not going to find it here as long as you continue to fight with regards to the Trinity. Ellen White and the Bible is explicitly and abundantly clear on this matter. And there we stand.
Unaona? Wanasema we are never going back to the pioneers. We are not going back to Philadelphia. Haturudi Philadelphia tena, huko tulitoka, sisi tunaendelea mbele. The blind leading the blind. Na sio mambo ya Trinity tu. Kuna misingi, the foundational truths of Adventism. Na hapa ndio tunakosana na wale ambao wanajiita wana matengenezo leo. Wana matengenezo wengi hawako kwenye misingi, wacha nikwambie ukweli, ya 1843 1950 charts. Hawako. Hawako kwenye mbao mbili za Habakkuk, nakwambia ukweli. Sikiliza nikuonyeshe. Huu ndio msingi. God is not giving us a new message. We are to proclaim the messages that in 1843 and in 1844 brought us out of the other churches. Tunafaa kutangaza jumbe hizo katika mbao mbili za Habakkuk. Nataka nisomee nukuu moja tunapoendelea kumaliza. Wapendwa, sikilizeni. Mungu anatuita turejee katika Philadelphia ndio uweze kushiriki mvua ya masika. Hakuna anayeshiriki mvua ya masika akiwa Laodikia, hakuna hata mmoja, hamna. Nimejaribu kuangalia katika roho nabii, nimejaribu, nimejaribu, nimeshindwa. Nimejaribu nikashindwa. Zamani nilikuwa najipiga kifua kusema hii ndio kanisa ya Mungu, kaeni tuvumilie. Kuna mhubiri mmoja rafiki yangu anasemanga, piganeni ndani, kataeni uchafu, kaeni ndani. Anasoma Ezekieli 9, nitakuja nikuonyeshe. Ni wale wanaolia kwa sababu ya uchafu. Kwa akili zao wanalia wakiwa hapo, wamenyimwa pulpiti, hakuna mahali wanafundisha. Kwa akili zao watu ambao wanajitenga na mfumo wamejitenga na kanisa. Hiyo si kweli rafiki zangu.
Kama ni ukweli Yesu alijitenga na kanisa na wanafunzi wake. Kama ni ukweli William Miller and the Millerites walijitenga na kanisa, ambayo si kweli. Inamaanisha wakati, weka hiyo quotation kwenye screen yenye nimekokea mwisho, PC Pulse and Collection. Wapendwa usikilizeni. Wakati Ufunuo 18 inaanza kujirudia historia yetu, umeweka? Wakati historia hiyo inaanza kujirudia tena kipindi chetu, sikiliza kitu ambacho Mungu anasema atafanya. Anasema nini? The end is near, mwisho umekaribia. We have not a moment to lose. Hatuna muda wa kupoteza. Light is to shine forth from God's people in clear distinct rays. Nuru itainuka na kuangaziwa kutoka kwa watu wa Mungu, bringing Jesus before the churches and before the world. Tusome. God will give additional light, Revelation 18. Mungu atapeana nuru ya ajabu ya ziada. And old truths, tusome pamoja. And old truths will be recovered. Na kweli zetu za zamani zitaletwa tena, zitarejeshwa tena. They will be recovered and replaced in the framework of truth. And wherever the laborers will go, they will triumph as Christ's ambassadors. They are to search the scriptures to seek for the truths that have been hidden beneath the rubbish of error, and every ray of light received is to be communicated to others. Tunashauriwa kama watu wa Mungu, wakati Ufunuo 18 imeanza, tunafaa turejee tuchimbe kweli zetu ambazo zimefunikwa katika uongo na maasi, tuzilete tena kwa watu. Wakati wa Philadelphia kulikuwa na sinagogi la shetani. Rudi Revelation chapter 3 tumalize. Revelation chapter 3, sinagogi la shetani lipo hata leo lipo. Wale wanaojidai kuwa ni Waadventista wa Sabato wamesalia na jina. Maandiko yanasema katika Revelation chapter number 3. Revelation chapter 3 and verses number 9. Revelation chapter 3 verse 9. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 9. Amen. Inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani, wasemao kwamba ni Waadventista wa Sabato. Hawa ni Wayahudi, wanajidai wako pamoja katika movement, wanajidai ni wazao wa Ibrahimu, wanajidai ni watoto wa Ibrahimu. Maandiko yanasema nao sio, bali wanasema uongo. Kwa nini wanasema uongo? Wanasema uongo kwa sababu wameachana na misingi yote ya Waadventista wa Sabato, wamebaki na jina tu. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Nitakusomea James White anasemaje. Wewe ngoja kesho ndio nianze. Kuja nikuonyeshe kesho uone vile James White walisoma hili andiko. Uone vile wale wanaitwa pioneers na Dada White alisoma hili andiko. Sehemu ya kwanza Dada White alionyeshwa wale ambao they did not keep pace with the light, the advancing light, watabaki kwenye giza. Lakini watajiitanisha na jina la Mungu. Wataanza kuwapiga wenzao na kuwaita majina offshoot, sijui nini, sijui mmefungua kanisa yenu. Hayo maneno ya kukejeli watakuwa nayo. Sinagogi la shetani, wameondokea kweli, lakini wanadai kuwa ni Wayahudi. Mimi sijui uko kwa kikundi gani jioni ya leo rafiki yangu. Mlango umefunguliwa kwetu, tuingie na Yesu patakatifu pake. Hukumu ya upelelezi inaendelea. Kipindi ambacho hukumu hiyo inaendelea, Yesu anamimina Roho kama ambavyo aliingia patakatifu mara ya kwanza akamimina Roho wakati wa Pentekoste. Kama ambavyo Yesu kabla ya kuingia Pentekoste alivuvia wanafunzi wake, Yesu ametuvuvia tena. Anasubiri kuachilia mvua ya masika kwa wingi, lakini kwa sasa inatakiwa sisi tukusanye kweli zetu. We are to gather the fragments of light. Haijalishi ni nani, haijalishi ni kiongozi yupi, kama ameondoka kwenye misingi ya Waadventista wa Sabato, they are no longer Seventh Day Adventists, but they are Seventh Day Adventists in name only, nominal. Haijalishi wako na makanisa makubwa kiasi gani, wakiondoka katika misingi ya kweli hawaitanishwi na Mungu tena. Wapendwa, tuko katika kipindi cha hatari. Sijui kama wewe utajitenga, sijui kama wewe utajiweka katika hali ya wakfu kwa Mungu, sijui kama utakubali jumbe hizi za kweli, Mungu akutakase katika jumbe hizo. Danieli anasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe katika jumbe hizo, bali wabaya watatenda mabaya, wala hakuna mtu mbaya yeyote atakayeelewa, lakini wenye hekima ndio watakaoelewa. The wise virgins shall understand the times in which we live. Wataelewa jumbe zetu.
Danieli anasema na wale waangazao kama nyota ya anga watawaongoza wengi katika kweli. Kuwa miongoni mwa wale ambao Mungu anawataja kama nyota. Kuwa miongoni mwa wale ambao wanaorejesha watu katika kweli zao, usiwaondoe watu katika kweli. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Usikose kuhudhuria kesho, tuko na part 5 na 6 nafikiri. Tutaendelea na somo hili la Laodikia na Philadelphia. Taangalia kwa undani. Zungumza nami kwenye WhatsApp, nitakupatia materials za kusoma. Tunaendelea kujaribu kuzibadilisha ziwe kwa lugha ya Kiswahili, Mungu akitusaidia. Lakini kwa sasa tuko na za Kiingereza, ni nzuri. Nitakuwekea, utasoma historia. Historical repetition, prophetic lines, the chains of truth. Hizo ni vitu ambazo tunafaa kuelewa, tuone vile ambavyo historia inajirudia kipindi chetu. Usikae tu. Usikae tu rafiki yangu. Bwana akubariki sana. Hebu tuombe. Wacheni tufungie pale kwa leo. Tunaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru maana umekuwa pamoja nasi. Neno lako limekuwa la uvuvio katika mioyo yetu. Tusije tukapotea baada ya kushiriki kweli za namna hii. Asante kwa kutuongoza tuweze kujifundisha mengi kuhusiana na historia ya the Millerites, historia ya Philadelphia. Tusaidie turejee katika historia hiyo ili tushiriki mvua ya masika kwa vikamilifu, tutakasike katika kweli za sasa, tuandaliwe pia kwa ajili ya ufalme wako. Neema yako itutoshe. Bariki wote waliofuatilia jumbe hizi. Endelea kupanua mawazo ya kila mmoja anayejiita mwana matengenezo aweze kujiita jina hilo katika haki. Tujalie nguvu ya kesho tena tuendeleze jumbe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakitimizwa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Omba. Amina. Bwana awabariki sana. Amani ya Mungu.